Zanzibar ni muunganiko wa visiwa viwili vya Unguja na Pemba. Mtazamaji wa Al Fatah TV, leo tunaangazia maisha halisi ya wenyeji wa kisiwa cha Pemba. Kipindi hicho wenyewe wanasema Pemba ni mberemba, ukija na joho utarudi na kilemba. Licha ya kisiwa hichi kupata umaarufu mkubwa kutokana na ukulima wa zao la karafuu, lakini pia wenyeji wake walipata heshima katika kudumisha mila, silka na utamaduni wao. Huyu hapa ni Mzee Hamisi Nyange Makame almaarufu Profesa Gogo, anaelezea maisha halisi waliokuwa wakiishi wakazi wa kisiwa hiki.
Kwanza Pemba wengi tumesoma dini, kwa vile ile watoto kuwapeleka vyuoni wakapata yale mafunzo ya kidini. Sasa yale ndio yaliyokuwa yanaongoza toka zamani, kwamba mtu akiokota kitu kwanza akitangaze, mtu akipewa mzigo na mtu awe mwaminifu, aufikishe kama unavyotakiwa. Kwa wenzetu sio hivyo. Wewe ukiokota mtu kinamdondoka kitu na wamuona, huwezi mwambia bwana watupa. Wewe unachukua unatia mfukoni, ndio kushapata. Lakini sisi mpaka leo kuna baadhi ya watu hapa akikiona kitu anakipeleka msikitini kitangaziwe kwamba nimeokota mzigo, tena fedha tena nyingi zitangaziwe mpaka zikose mwenyewe aitwe. Yeye akiitwa akaenda, mwisho wa habari atasema kwamba mimi natoa hiyo ni sadaka fanywe msikiti. Zamani tulikuwa hivyo, na mpaka sasa hivi, kwa sababu watu hawamalizi wote, mpaka hivi sasa wako watu wa namna hiyo. Utasikia kitu kinatangaziwa karibu miezi miwili, au mtu kaokota pesa anang'azwa msikitini. Watu wa Pemba mara nyingi ni watu wa ahadi, si watu waongo. Kinachoharibu kidogo ndio hiyo ninachokwambia, hii maingiliano na utandawazi saa hizi kumeingia mpaka haya madawa ya kulevya. Sasa watu kama wale sisi hatuwahesabu wanaojiingiza kwenye magrupu haya. Waweza mkutia ni Mpemba akakwambia nataka hivi, alafu ukaona watu wa Pemba siku hizi wamekuwa hivi, kashaingia kwenye milango mingine, huyo si wetu.
Uimara na ubora wa afya za watu wa kipindi hicho ulitokana na nini?
Jiko kwanza la Kipemba ilikuwa wazee wetu walikuwa wanafinyanga udongo, yanawekwa majiko matatu, madongo matatu, yamefinywangwa vizuri, yamekatwa, halafu yanawekwa, yanapangwa matatu. Hayo ndo majiko. Na nyungu tulizokuwa tukipikia sio masufuria kama hivi sasa. Hivi sasa ukipika ubwabwa hufiki asubuhi utasikia umeoza. Lakini ukipikwa ubwabwa ndani ya nyungu inayofinyangwa kwa udongo. Ile nyungu ni udongo fulani unafinyangwa, inapatikana nyungu, inachomwa kwa moto mpaka inawiva kabisa. Halafu hiyo pikia chakula kieke wiki hakiozi, kwa sababu hakina madini ya aina yote. Na ndio maana watu wazee wetu wa zamani walikuwa ni wazima. Vikombe vya kunywa chai nini ilikuwa ni vibia tu, via vya udongo. Tunanywea uji, tunatilia chai. Kata zetu ilikuwa makopo yetu ya kunywa maji ni kata za nazi. Inachukuliwa nazi ile inakaa, inatobolewa, inatiwa mpini, ndio kama unakogea, unakunywa maji. Hakuna kwamba glasi sijui mambo gani. Hivyo ndio vifaa vyetu tulivyokuwa tukitumia. Chakula chetu kikubwa wakati huo ilikuwa ni mihogo, ndizi, ugali wa mihogo. Mtu anauona wali sikukuu mpaka sikukuu enzi hizo, ama viazi, majimbi yalikuwa kutoka zamani. Hayo ndio tunabadilisha. Wali wa mtama ulikuwa unapikwa hasa, wali wa uwele. Hivyo vilikuwa ni vyakula vyetu vya kale, nakula kabisa. Na hivyo ukila hivyo basi ndio maana ikawa wazee wetu wa zamani walikuwa na nguvu na walikuwa wana stamina mzuri, na mpaka unamkutia mzee ana miaka 80, 90 bado anazaa, kwa sababu hajaharibika chochote, kanatoka na uasili toka mwanzo mpaka mwisho. Yaani hivi sasa ukimwelekeza mtu hivyo atakuona wa ajabu, lakini hayo huko ndo tunakotoka, na huo ndo utamaduni wetu wa Kipemba.
Ni kipi kilichokosekana katika malezi yetu ya sasa?
Ni taratibu zetu na malezi yetu ya zamani tumeyawacha. Sasa mtoto si wa watu tena, ni wa mtu. Mtoto inafika hadi mwalimu wa skuli anashtakiwa kwa sababu kanampiga mwanafunzi. Wewe utafika wapi hapo? Wakati sisi twajua skuli bin pigo. Kama hukupigwa hufahamu. Upate kipigo cha skuli uogope, utakuwa alert katika masomo. Lakini leo mtoto akiguswa hivi tu, kama kamfanya kututuana kidogo tuenda kwao kule, baba mtu atoka enda mpaka mahakamani. Tushaona walimu wengi washapandishwa kwenye mahakama kwa ajili hiyo. Hali sio malezi yetu.
Ndiyo kweli kuna haki za binadamu, lakini tumezipa mno kiasi ya kwamba mpaka tunapoteza maadili yetu. Yamemong'onyolewa kabisa maadili yetu. Twendeni kweli wakati unataka hivyo, lakini twendeni hivyo, lakini tuangalie na maadili yetu na tunakotoka. Mengine tuseme haya mengine tuyamezee, bado turudishe ule uasili wetu usipotee. Kwa sababu mtoto anafundishwa kula ni wazee wake, kula na watu. Kikiwekwa chakula pale, wewe unafika kwanza, wazee wote wananawa, ukishanawa ndio unaambiwa wewe nawa. Wazee wanaanza kula. Huwezi kutowea kitoweo kama hajaanza mzee wako kutowea. Lakini hivi sasa nataka uje uweke mabarobaro yako hapo. Dakika mbili tu kitoweo hakipo. Wewe hujaanza. Sasa tamaduni zile za zamani tunazozidharau au tunaziona kwamba zimepitwa na wakati, zile ndio zilizokuwa zina ulezi mzuri na ndio zilizokuwa na silka zetu sisi kama Waswahili wa Kipemba. Na bado kuna koo mpaka leo wanaendelea nazo. Na koo hizo ukizitazama basi utaona watu wengi wanapenda kwenda kuposha kwenye koo hizo kuoa. Yaani wanafuata zile heshima zilizopo.
Je, ni utaratibu upi uliokuwa ukitumika wakati mtu anapotaka kuoa au kuolewa?
Kiutaratibu hasa kwamba mtoto ushafika sahihi, kwanza apeleka ripoti. Mara nyingi wanatumia mababu, hatumii baba moja kwa moja, anatumia mababu. Wale babu unajua mara nyingi wanakuwa na wajukuu zao ni marafiki. Babu, mimi nataka kuoa. Hivyo acha basi nitalipeleka ili kwenu. Mzee akiambiwa kwamba mtoto wako tayari anataka kuoa, basi wanajiandaa kumtafutia makazi. Kinachoendelea pale katikati, kwanza kuna wanasema unapeleka mshenga. Sasa mwenetu anataka kuoa na aeleza kule kwao, aulizwa wapi, yeye aweza akasema hapa. Wazee wapaangalia, wanaweza kukwambia hapana, hapo usiende, sisi tunataka uende pahala, au sisi tuna ndugu yako fulani pahala fulani ndio tunataka tukuozeshe kwa maslahi yako na maslahi yetu sisi. Sasa ikishakubalika kwamba hasa aoe, kapelekwa mshenga kule, jamani, nimekuja kubisha hodi na tatizo kadha kadha kadha, tunataka tuje tuunge udugu, tuna mwenetu yule, nataka tuje tumposhe mwenenu huyu fulani. Hivyo wale wazee wanakaa shura na wao wanaitana wajomba, mashangazi, nani, jamaa umekuja fulani hapa, wanakuja kumposha mjukuu wetu kwa mwana wao fulani. Anawekwa kwenye mizani naye pale anaangaliwa, je, ule ukoo ukoje? Yule anayetaka kujaoa yukoje? Ni mtu gani? Ni wa vipi? Ni wa namna gani? Unachunguzwa pale, ukipasi kwamba huna ila yoyote, basi wanaambiwa wazee, haya njoni, mnapelekewa jibu pale, njoni, mnapanga siku sasa huku, basi sisi tutakuja siku fulani kuja kutara zake. Ikifika ile siku mnaitwa, mnakwenda pale, mkifika mnakutana, mnaelezana masharti yenu, mnadaiwa. Mkishadaiwa mahari mnarudi, mnakuja kujichuma, mnakamilisha mahari, mnapanga na siku ya harusi ni siku gani, mwezi gani. Ikishakamilika hayo, basi harusi inakuja inafanyika. Kwanza zamani nithubutu kusema kwamba kulikuwa hakuna ndoa za mkeka, kwa sababu watu wote walikuwa katika malezi 100 juu ya 100. Si rahisi kumkutia mtoto mwanamwari ukazungumza naye akakusikia au akakuelewa, si rahisi kabisa. Na ukimtania anaenda kwao kusema, jioni unaikutia jopo inakuja kwenu, mtoto wenu kaja kamuona mwenetu kampa maneno ya kitovu adabu kadha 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 kadha, unatandikwa mbele ya wazee. Husubutu kufanya hilo kosa, kwa vile ndoa za mkeka ilikuwa hamna kabisa. Ikiambiwa ndoa ni ndoa, hayo mandoa ya mkeka yamekuja baada ya kuvunja hizi tamaduni zetu.
Ni upi ushauri wako kwa jamii na vijana?
Mimi wito wangu kwa jamii ni kwamba silka na tamaduni zetu tuzione kwamba ndiyo chachu ya maendeleo yetu, na tuone kwamba ndio utu wetu. Tusikubali sana kufuata mila za kigeni, zinatuharibia, zinatuvurugia kabisa mtiririko mzima wa kimaisha. Na ndio maana leo utakutia watu, unapita pahala tu unazongwa na vijana wadogo tu wanakupiga mapanga na kunyang'anya kwa kuigiza tamaduni za watu ambazo hatuzifahamu. Wewe unamkutia mtu kavaa herini sikio moja, alafu na wewe unachukua unaivaa, ile ina maana yake.
Wewe unamkutia mtu kasuka nywele, kaeka marasta, na wewe mtoto ambaye kwa kumzaliwa katika kijiji hichi cha Pemba, katika kisiwa hichi, tamaduni zetu hakuna kabisa. Leo tunaja kuona wewe umetia marasta, maana yake nini? Ndio unaanza kuharibu maadili. Kwa vile mimi naomba kwamba wazee kimalezi, turudieni malezi yetu ya zamani na tuzungumze na vijana wetu, silka na tamaduni zetu tuzikumbatie.
Mtazamaji wa Al Fatah TV, kuteleza si kuanguka. Hivyo kila mmoja ana wajibu wa kurejesha yale yote yaliyopotea ili kuendeleza mila na desturi kwa maslahi ya vizazi vyetu. Safia Hussein, Al Fatah TV Online.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.